E bwana, mambo vipi? Karibu tena kwenye Hamasika TV. Instagram au IG kwa kifupi inavyoitwa ama Insta ni miongoni mwa mitandao ambayo inakuwa kwa kasi kubwa sana duniani. Inakadiriwa kwamba kwa sasa Instagram ni mtandao ambao una watumiaji au wafuasi zaidi ya bilioni 1 duniani kote. Inawezekana wewe ni mmoja wa watu ambao wanapenda sana kutumia mtandao wa Instagram, lakini kwa bahati mbaya sana hauna followers au wafuasi wa kutosha katika mtandao huo. Leo tunakuletea mbinu 6 ambazo unaweza kuzitumia kutafuta followers, wale real followers au wafuasi halisi ambao unaweza kuwapata katika Instagram. Ni mtandao ambao ulianzishwa na jamaa wawili ambao mmoja anaitwa Kevin Systrom na Mike Keegan. Jamaa alianzisha huu mtandao kwa mara ya kwanza kabisa mnamo mwezi wa 10 au Oktoba mwaka 2010. Mastaa mbalimbali wa muziki, filamu, michezo na kadhalika ni watumiaji wakubwa sana wa mtandao huo. Mbinu ya kwanza kabisa ambayo inaweza kukusaidia kupata followers ni kutumia hashtag. Hakikisha kwamba unapoposti picha ama video katika mtandao wa Instagram uwe na hashtag ambayo unaiweka katika hiyo post yako. Kupitia ile hashtag watu wanaweza wakaifollow na kuweza kukupata wewe na kupata taarifa zako mbalimbali ambazo zipo katika mtandao wa Instagram. Hivyo ikawa ni rahisi kwao kuweza kukufollow. Lakini pia kwenye hashtag unaweza ukaandika hashtag ambazo zina trend au ni hashtag maarufu zaidi katika mtandao wa Instagram. Kupitia zile hashtag watu wanaweza kuzifollow na kupata pia posti zako na wao wakaweza kukufollow pia na ukaweza kuongeza followers. Lakini mbinu ya pili unaweza kuitumia kupata followers katika mtandao wa Instagram ni kutumia comment. Kupitia mijadala mbalimbali, kupitia posti za watu maarufu wenye wafuasi au followers wengi zaidi, unaweza kuwa ni miongoni mwa watu ambao wana comment katika hizo page, na kupitia comment zako watu wanaweza kuona comment zako wakavutiwa nazo na ikawa ni rahisi kwa wao kuweza pia kukufollow na wewe. Hivyo ndivyo ambavyo pia unaweza ukapata followers kwa kutumia comment kupitia mtandao wa Instagram. Lakini kitu cha tatu zaidi kwenye mtandao wa Instagram ili uweze kupata followers, lazima uwe na consistency ya post, yani uwe mtu ambaye uko updated, una post mara kwa mara, sio una post picha leo unakuja kupost picha nyingine baada ya miezi miwili mitatu. Hiyo inakuwa ni ngumu kupata followers kwa sababu watu hawawezi kuona vitu vyako ambavyo unaviposti. Kwa vile ambavyo unaposti vitu vingi na mara kwa mara katika mtandao wa Instagram, ndivyo ambavyo inakuwa ni rahisi kwa watu kuweza kuona kazi zako, kuona vitu vyako ambavyo unaviposti, hivyo ikawa ni rahisi kwao kuvutiwa na wewe na kuweza kukufollow. Kwa hiyo hakikisha kwamba haukawii kuposti, huwe unaposti mara kwa mara katika mtandao wa Instagram. Kupitia posti zako nyingi ndivyo ambavyo watu wanaweza kaona kazi zako nyingi na wakaweza kukufollow. Njia ya tatu ambayo unaweza kuitumia kupata followers ni kupitia akaunti yako. Unaweza ukaibadilisha akaunti yako kutoka public account na kuwa private account, ambayo ili mtu aweze kuona taarifa zako na vitu ambavyo umeposti katika akaunti yako ni lazima itambidi akufollow. So anapokuwa amekufollow ndipo ambapo anaweza kupata kujua taarifa zako na vitu mbalimbali ambavyo umeposti katika akaunti yako. So hiyo ni njia pia ambayo inaweza kukusaidia kupata followers kwa rahisi, kwa sababu unaweza kuwa umecomment kwenye page fulani, unaweza kuwa umecomment kwenye account za watu wengine, mtu akawa amevutiwa naye kutaka kukufuatilia kujua we ni nani kwa undani. Anapokuja kwenye account yako akuta iko private, maana yake ni kwamba hawezi kuona vitu vyako, ni lazima akufollow ili aweze kuviona hivyo vitu. Kwa anapokufollow ndio hapo ambapo unaweza kupata kuongeza followers, ingawa mwingine anaweza kuunfollow baadaye, lakini ni wachache. So wengi watakufollow na hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuongeza followers. Mbinu nyingine ambayo unaweza kuitumia kupata followers, you have to be known for something. Hakikisha kwamba unafahamika kwa kitu fulani. Unapokuwa unaposti picha ama video zako kwenye mtandao wa Instagram ziwe zenye maudhui yanayofanana, sio unaposti leo mara vichekesho, kesho umeposti michezo, kesho kutwa umeposti muziki. Watu wanakuwa hawaelewi ni kitu gani hasa ambacho wanaweza wakakipata kwako au wakavutiwa nacho kwako kikaweza kuwafanya wakufollow. Kwa hiyo uwe mtu ambaye unaposti vitu ambavyo vinafanana, vitu ambavyo vinaendana, ili iwe rahisi kwa mtu ambaye anakufollow, basi anajua nikimfollow fulani kuna kitu fulani nitapata, nikifollow fulani labda nitapata vichekesho, nikifollow fulani nitapata vitu hivi. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni moja ya njia ambayo ni rahisi kwa mtu kuweza kukufollow na kupata kitu cha namna hiyo. Lakini kitu kingine ambacho unaweza kutumia kupata followers ni caption. Hakikisha kwamba caption ambazo unaziandika katika video ama picha ambazo unaposti ziwe ni caption nzuri zenye kuvutia, sio caption zenye matusi wala zenye kuonyesha hali yote sio kuwa nzuri. Kwa kupitia caption zako mtu anaweza akasoma lakini pia akavutiwa nawe. Lakini haitoshi tu kuwa na caption, lakini hakikisha pia Instagram unaposti picha nzuri zenye kuvutia, kwa sababu sio kila mtu anaweza kukufollow kwa picha ambazo hazieleweki.
Mbali na watu ambao wanakufahamu kiundani, wanaweza wakakufollow, watu wengine watapenda kukufollow kwa sababu ya vile ambavyo unaonekana. Kwa hiyo hakikisha unapoposti picha ama video basi iwe na quality nzuri ambayo mtu akiitazama anaweza akavutiwa nayo na akaweza kukufollow pia. Lakini kitu cha mwisho zaidi katika Instagram, ili uweze kupata followers, hakikisha kwamba una edit vizuri biography yako. Biography tunasema ni ile page ya juu yenye maelezo yako wewe mtumiaji wa Instagram katika mtandao wako. Kwa hiyo ile biography yako hakikisha kwamba inajieleza vizuri, unaweka taarifa muhimu ambazo watu wangependa kuzifahamu kutoka kwako, kitu kama vile jina na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kupitia biography yako mtu anaweza akasoma akajua wewe ni mtu wa namna gani, na jina lako na nini, ikawa ni rahisi kwake kuvutiwa na wewe na akaweza kukufollow. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya njia ambazo unaweza kutumia ukapata followers wengi katika mtandao wa Instagram kwa muda mfupi sana pasipo wewe kutegemea, na ukawa miongoni mwa watu ambao wenye ushawishi mkubwa katika mitandao, na wafuasi hao wakaweza kukusaidia kutimiza baadhi ya malengo yako kama kusupport kazi zako na vitu vingine kama hivyo. Hii ni Hamasika TV. Tukutane next time katika Hamasika TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment, lakini pia na kushare.